Kwa jina ninaitwa Rulea Sanga, nikukaribisha sana sana katika TV yako hii ya Ebenezer TV. Siku ya leo nimekuletea kipindi kizuri sana ambacho kinaitwa Watumishi na Jamii. Hiki ni kipindi ambacho kinazungumzia watumishi mbalimbali. Yawezekana ikawa ni watumishi wa Mungu ambao wanafanya kazi ya Mungu ya kuwapeleka watu mbinguni na kuwahubiria Injili au kufanya kazi yote ambayo inahusiana na masuala ya Mungu na kuwapeleka watu mbinguni. Lakini pia upande wa pili tutakuwa na watumishi ambao wanatoka katika sehemu mbalimbali. Tutakuwa tunaangalia kazi za watumishi kutoka sehemu mbalimbali. Yawezekana serikalini au wafanyabiashara au wajasiriamali au NGOs mbalimbali ambazo zimekuwa zikisaidia jamii kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kitakuwa ni kipindi kizuri sana cha kujifunza na kutia moyo wewe na kukuinua na wewe uweze kuweza kuisaidia jamii kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo nikukaribishe sana sana katika TV yako hii pendwa ya Ebenezer TV. Leo tutakuwa na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Nabii Mkuu, The Grand Prophet, Dr. GeorDavie. Huyu ni nabii mkuu kutoka Arusha Kisongo. Ni mtumishi wa Mungu ambaye amefanya kazi kubwa sana sana ya kuhubiri Injili, na kuwapeleka watu mbinguni. Lakini siku ya leo tutaangalia upande mwingine ambao wamefanya tofauti na watumishi wa Mungu. Kuna vitu ambavyo wamevifanya vimegusa sana watu na tumeona vina trend sana mitandaoni kutokana na kile alichokuwa anakifanya kwa ajili ya kuisaidia jamii. Kwa sababu hii kipindi chetu hakitaangalia yale ambayo yanahubiriwa kanisani au yale ambayo yanafanyika kanisani, bali kitaangalia mtumishi wa Mungu anafanya nini kuisaidia jamii. Yawezekana kumsaidia katika neno la Mungu au kumsaidia kifedha. Hizi njia mbili, neno la Mungu au kumsaidia kifedha. Lakini siku ya leo tuangalie baadhi ya kazi ambazo amezifanya mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie. Leo hata kuwepo studio, lakini tutaangalia vile ambavyo amevifanya kwa kupitia hizi clip ambazo tutakuwa tunazirusha na wewe utakuwa unaziangalia kwa macho yako. Clip ya kwanza ambayo tutaenda kuangalia sasa hivi ni clip ya mtumishi ya dada moja ambaye anaitwa Rahma Godfrey. Rahma Godfrey ni mfanyabiashara wa vitu vidogo vidogo, mfanyabiashara mdogo anaita, mfanyabiashara mdogo ambaye anauza vitu vidogo vidogo kama vile nyanya, vitunguu, viazi mviringo na vitu kama hivyo. Kwa aliweza kufika kwa Nabii GeorDavie na akaweza kuongea yale ambayo alikuwa anahitaji kutoka kwa mtumishi wa Mungu GeorDavie. Naye GeorDavie aliweza kumsaidia, hakuweza kumnyima. Hebu tuangalie clip na ninajua itakubariki sana na utabarikiwa sana. Karibu sana, naitwa Rulea Sanga.
Rahma Godfrey. Rahma Godfrey. Rahma, uliomba shilingi 300,000 ya nini?
Baba, nilikuwa naomba mtaji wa 300,000 nianzishe biashara. Viazi mviringo, nyanya na kitunguu baba, ili niweze kulipa kodi ya nyumba na kunani watoto wangu.
Unasema vya kuuza nini?
Viazi mviringo, nyanya na kitunguu.
Aha. Hapo umeandika vitunguu, karoti na nyanya.
Nyanya.
Kwa hiyo kuna viazi mviringo pia.
Ndiyo baba.
Oh, sawa. Okay, kwa hiyo unataka shilingi ngapi?
300,000 baba.
Okay. Unaniahidi nini? Unamwahidi Mungu nini?
Naahidi kwa Mungu baba, nitajitahidi kwa kufanya biashara pia kutoa sadaka madhabahuni.
Hebu kwanza nyanyua mkono wako wa kushoto nikufungue, kuna kitu naona kinakutesa pia. Kuanzia leo na kufungua kutoka katika vifungo ambavyo vinakufuatilia kila mara. Nguvu za giza, nguvu za giza. Nasema nguvu za giza zisikufuatilie tena, ziondoke kabisa, zirudi zilikotoka kuanzia tarehe ya leo. Out. Free. Umefunguka kuanzia sasa.
Kuanzia leo. Alikuwa na vifungo, kwa hiyo nimemfungua. Haya, support hii hapa. Fanye kazi kwa bidii, usianguke chini kiuchumi, uzidi kufaulu kimaisha. Imekuwa kwako case closed.
Ninaamini umebarikiwa sana. Ninaamini umebarikiwa na umejifunza kitu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, kile ambacho amekifanya kwa Rahma Godfrey. Umeangalia na naamini umejifunza. Clip ya pili ambayo tunaenda kuangalia kwa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie ambaye anapatikana Arusha Kisongo, ni ya dada mmoja ambaye anaitwa Ruth Raymond. Ruth Raymond aliweza kufika katika kanisa lile na akaweza kukutana na nabii mkuu. Hebu nisikupe vyote ambavyo viliendelea pale, angalia hii clip na itakubariki sana. Angalia jinsi aliweza kumsaidia fedha nyingi, alimsaidia fedha nyingi. Ungana nami na uangalie clip hii na Mungu akubariki sana.
Ruth Raymond, uliniandikia message.
Ndio.
Shika mic, tetea hoja yako. Geukia watu. Ehe, tetea hoja yako.
Nilikuandikia baba, nina shida ya mtaji. Nafanya biashara ya kuku Friends Corner.
Biashara ya nini? Weka karibu na mdomo.
Biashara ya kuku.
Toa sauti.
Biashara ya kuku.
Ehe.
Nakata vipande vipande
Unakata? Vipande vya nini?
vya kuku.
Ehe. Naangalia message yako. Hebu ongea niamini kama ulichoandika ndio hivyo. Ongea kama ulivyoandika.
Nilikwambia baba nahitaji mtaji wa shilingi 200,000. Nafanya biashara ya kuku Friends Corner. Nilikuwa naomba unisaidie. Ndio.
Kuna vitu hujaviongea kwenye message, kwa hiyo nashindwa kuamini kama ni wewe.
Ndio mimi baba.
Hujaongea message.
Nikakwambia nategemea na familia ya mtoto na mama. Mama na mtoto.
Tatizo ni kwamba huongei nikakuelewa. Jamani, mtu anapotetea hoja lazima aongee, umsikie. Na sasa kama anaongea simuelewi, tunafanyaje? Hapa hii 70,000 uliandika inamaanisha nini?
Nilikwambia hivi baba, naomba unisaidie hata 70,000 kama inawezekana, nianze kufanya kazi. Nianze kuuza kuku 10.
Kuku 10.
Yes.
Wewe una miaka mingapi?
23.
23.
Ndio.
Kwa nini unauza kuku? Una nafasi nzuri zaidi ya kufanya?
Ndio baba.
Kwa hiyo unauza, unataka, umeandika vichwa na miguu ya kuku, maana yake nini?
Vyote hivyo baba nauza. Ndio baba.
Mbona sasa unanichanganya?
Kuna
Yaani nakurudisha kwenye kiti sasa.
hapana baba.
Case closed, eh? Nakurudisha kwenye kiti.
Baba huyu anauza vichwa, miguu ya kuku na vipande vya kuku Friends Corner. Kwa wale wamama ambao wanaoga wanapangaga pale Friends Corner miguu na vichwa na firigisi na vipande vya kuku. Kwa hiyo ni mmoja katika hao wamama ambao huwa anafanya hiyo biashara.
Ni sawa, lakini kwa nini hawezi kujieleza vizuri?
Mbele zako baba kuna tishi.
Grace Muro, unasemaje? Hebu ongea Grace Muro.
Asante baba.
Mama Grace Muro, maana unajua.
Amina baba. Asante kwa kumpa nafasi nyingine baba. Unajua hapa kwenye hii madhabahu kuna nguvu kubwa. Ndio maana katika hali halisi anatetemeka, anashindwa kujieleza.
Anasahau hata ile message aliyoandika. Kwa hiyo neema yako itawale tu Baba. Asante Baba.
Nipe wallet. Haya, unaahidi nini?
Naahidi kumtumikia Mungu na kuleta sadaka madhabahuni pako na kuzalisha faida katika biashara yangu. Baba, useme jambo juu ya maisha yangu. Sema kitu kwenye maisha yangu.
Amesemaje? Hana? Una kitu.
Sema kitu Baba kwenye maisha yangu.
Unajua mimi shida ni kwamba mnakuja kwa nabii hamwezi kuongea nikaelewa. Afu maelfu ya watu wananisubiri, time inaenda. Sina muda wa kusubiri.
Ameomba useme kitu kwenye maisha yake.
Try to explain, jaribu kueleza uliye baadaye.
Baba, naomba useme jambo kwenye maisha yangu.
Aliyekupa mtoto yuko wapi? Nimeanza kusema.
Mimi sijui alipo baba.
Na sasa una mpango gani wa kukazana kufanya kazi badala ya hayo mambo ambayo bado unaendeleza nayo?
Baba, nahitaji kufanya kazi kwa bidii na kuanza mwanzo mpya.
Lakini sasa watu wanaokuja kwako hawakusaidii kitu, unajua?
Ndio baba.
Sasa sitaki tabia hiyo kuanzia leo.
Sawa baba.
Kama nabii wa Bwana nakutamkia uachane na hivyo vitu kabisa. Na kwa sababu hiyo nakusupport shilingi 500,000 na nimekutamkia kukufungua. Case closed.
Baba, nashukuru. Nashukuru baba.
Mungu akubariki, akuinue, akuongeze. Amen. Haya, tunaendelea hapa jamani. Asanteni pia mmemsaidia, manake lazima mtu uweze kuongea kitu kieleweke. Lazima uweze kuongea kitu kieleweke.
Yes, umebarikiwa sana. Nami binafsi nabarikiwa sana, nabarikiwa sana. Ninaamini kuna vitu najifunza. Moyo wa utoaji. Moyo wa nini? Wa utoaji. Lazima uwe na moyo wa utoaji kuisaidia jamii. Hapo mtaani kwako kuna watu ambao wanahitaji msaada wako, hata ule msaada wa maji. Mungu amekubariki kuwa na bomba la maji, waweza kuwasaidia wengine wakachota maji pale bila kulipia kitu chochote. Lakini yawezekana kuna mtu mwingine ni maskini, yuko mtaani kwako, yuko hapo mtaani kwako, unayo nafasi ya kumsaidia. Jifunze kupitia kwa mtumishi wa Mungu Nabii Dr. GeorDavie. Yes, tuangalie clip nyingine. Hii clip ni ya tatu. Hii clip ni ya dada mmoja ambaye aliweza kufika kwa nabii mkuu. Dada mmoja ambaye aliweza kufika kwa nabii mkuu na akaeleza shida zake, matatizo yake aliyokuwa akisumbuliwa nayo. Tatizo la kwanza ambalo mimi niliangalia angalia hapa na najua unaenda kujifunza wewe kuangalia ni jinsi utaona binti alivyokuwa anaweza kuishi maisha ya ndoa. Alikuwa anaishi na mtu ambaye ana umri mkubwa wakiwa kama mume na mke, lakini kwa njia ambazo ni illegal. Hebu tumsikilize, angalia clip na najua itakusaidia sana. Na pia kitu cha msingi unapoangalia clip, angalia yale maneno mazuri ambayo alikuwa anatamka mtumishi wa Mungu Dr. GeorDavie, na nini alimshauri na nini alimsaidia. Hebu angalia clip na itakubariki sana na itakufundisha uache tabia za kutembea na wanaume wa watu. Mungu akubariki sana na angalia hii clip.
Wewe umekuja kwa ajili ya kuja kwenye huduma. Ulisikiaje huduma hii?
Niliona YouTube Watu wanafunguliwa. Then toka nilipoona siku ya kwanza nilijisikia tu kuwishwa kufika mahali hapa. Nilikuwa nawaza tu nitafika, nitafika, nitafika. Ila hali ya uchumi ni ngumu, maisha ni magumu kusema kweli. Hadi nimefika hapa ni neema tu ya Mungu amenifikisha hapa nilipo.
Nitakuuliza swali moja tu, unaishi na nani?
Naishi yani na mwanaume.
Naona umeshaanza kuongea we mwenyewe. Maana umeongea kwa pause, naishi na mwanaume. Sasa endelea kuongea, ehe.
Naishi na mwanaume, ila mwanaume huyu ni amenizidi umri sana tena. Tena sana.
Wacha tena sana. Kwa nini umeamua kutaja kwamba amekuzidi umri?
Kwa sababu yani ni maisha yangu ya nyuma nimeishi na vijana wengi. Yaani hata wewe mwenyewe ukianza kuhesabu baba wewe unajua ni wengi.
Si ndio Yaani bora huyu amekuwa mkweli. Kaongea kila kitu kabla sijakileta hapa. Kabla sijakileta hapa. Ehe. Kwa hiyo vijana wakafanya.
Baba ni wengi sana, lakini hakuna yeyote yule anayenisaidia chochote. Hata katikati ya maisha yangu hakuna. Kuna nileza naye mtoto nikazika hapo Moshi, yani Marangu. Siku ya siku tu akaja akaniambia sikuhitaji, tuachane. Tukaachana.
Na huyo mzee wako?
Huyo mzee ni amekuja tu from nowhere akaniambia kwamba nataka nikusaidie. Sasa ukiangalia na maisha jinsi yalivyo magumu, kila ninachokifanya hakiendi, nafanya kazi ya saluni haiendi, na dalizi mashuka toka nimefungua ofisi hakuna kinachoendelea. Yaani maisha yangu ni kwamba hayaendi kokote. Ndio nikakubali. Aliponiambia kwamba
Ndio hapo si nitaka uje hapo. Maana nilikuwa nawaza hivi swali langu umejibu. Unasema ndio ukakubali.
Ehe, aliponiambia nitakusaidia nikakubali. Lakini katika kukubali kwangu, yani moyo wangu kusema kweli, yani unajua kukubali moyo haupo tayari. Nakubali kwamba nitafanyaje tu maisha haya, anisaidie.
Kwa hiyo ukishafaulu unaachana naye.
Naachana naye ndio.
Sasa wewe uliona kupitia YouTube.
Ndio.
Sasa unajua na yeye anaweza akakuangalia kupitia YouTube.
Ni sawa.
Uogopi atakwenda kuacha kusaidia?
Siogopi kwa sababu ninaye Yesu, ninaye Baba.
Kweli.
Peke yake ndio atakayeweza kunisaidia. Na Mungu ndiye amenionyesha wewe nabii.
Sasa
Natoka aliponionyesha kuwa wewe Baba upo na utanisaidia, na nikawa na moyo wa kuja kufika. Nimefika, sina chochote, yani sina hela ya kutumia. Kama leo sijui hata nitaishije. Na sina hela ya kulipa nini guest, sina hela ya kurudi nyumbani. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndo atakayejua atanirudisha vipi nyumbani. Ila kikubwa kwamba nimefika hapa, nimekuona, mimi nashukuru, moyo wangu umekuwa na amani.
Ulimuaga huyo mzee wakati unakuja huko?
Ndio.
Akasemaje?
Kwanza nilikuwa kama nazingizia tumbo linaniuma. Lakini nikazingizia ile tumbo linaniuma, akaja kwanza akaondoka akanitumia nanili. Akanipigia simu. Akaniambia jiandae kesho uende Dar es Salaam kwa mamako ukafie huko. Nikamwambia sawa, mimi sijapinga. Ila kwa sababu pale nilikuwa na moyo kwamba mimi nikitoka hapa naenda moja kwa moja Arusha. Nikamwambia sawa. Nikajiandaa. Usiku alipokuja akaniambia umeshajiandaa? Nimeshakwambia ukafie kwa mamako. Mimi usije ukaniletea matatizo, yeye ni afisa usalama Newala. Basi nikamwambia sawa, sijapinga mimi. Au kwa sababu wewe unajiona kwamba ni mzima, ndio maneno niliyomwambia. Unajiona wewe ni mzima sana, kwa hiyo mwenzio akiumwa.
Bas, usituambie ugomvi wenu, maneno mengi mliobadilishana.
Amina.
Sasa ngoja niongee kitu, ngoja nizungumze kitu, sawa? Ngoja nikwambie kitu. Ulipata kujua kwa nini hujaweza kufanikiwa chochote mpaka sasa? Una miaka mingapi?
Mwezi wa 6 natimiza miaka 27.
Kwa hiyo katika lile jangwa umebakisha umejua kwa nini hujafaulu maisha mpaka sasa? Umejua sababu?
Hapana.
Hujajua. Jamani, niwaambie sasa huyu, mnajua katika mahusiano kuna kitu ambacho kilimkuta huyu. Na kitu kilichomkuta ni zile roho ambazo zinamrudisha mtu nyuma, zinazopandikizwa kutoka kwa mtu mwingine kuja kwa mtu mwingine. Katika watu waliokuwa na wewe kuna mmoja ambaye alikuwa na maagizo ya kuwa na wewe kwa kutokana na mganga wa kienyeji. Hayo ni maagizo ya mganga wa kienyeji. Na alipokuwa na wewe alichukua nyota yako na kila kitu chako. Kwa hiyo hakuna kitu chako kinaweza, hakuna kitu ungeweza kufanya kiweze kufanikiwa. Ni kwa sababu nyota ilichukuliwa, nyota yako.
Amina.
Kwa hiyo mimi ninachotakiwa kufanya, tena hata jina lako bado liko kwa mganga wa kienyeji. Naliona katika ulimwengu wa roho, bado limeandikwa, liko pale, halijaweza kutoka pale. Kwa hiyo natakiwa nikutamkie wewe nyota yako irudi kwenye maisha yako,
Amina baba.
ili maisha yako yaende vizuri.
Amina baba.
Jamani, huyu umri wake bado mdogo. Hayo mateso aliyopitia ni mengi mno. Ye mwenyewe ameongea wazi, amesema wanaume vijana wengi. Sasa kama ameshafikia hiyo level, ina maana lazima aone kwamba hata future yake haipo. Natamka ile nyota yako ilipokuwa imefichwa irudi juu yako kuanzia tarehe ya leo. Ile laana ya kutumwa kutoka kwa waganga wa kienyeji kuja kuchukua nyota yako na ifuta kwenye maisha yako na kutakasa kabisa na kutamkia kufunguka na kuwa na hatua mpya kuanzia sasa, uweze kuiona future yako kutokea leo, na kutamkia kuiona future yako tangu sasa. Uko huru. Kwa hiyo umefunguka sasa. Na una hela sasa. Nitakusaidia shilingi 100,000.
Nauli hadi Mtwara niwe na 70,000.
Alafu na
Nilikuwa natamani nikaone kaburi la mwanangu. Naomba unipe kibali baba.
Moshi. Yule kijana kule si alikuambia usiende?
Yeye aliniambia, nilimuuliza umeenda? Akaniambia sijawahi kwenda, ila nilimtuma mtu akaliangalie, hajaliona. Basi sijaongea naye kitu chochote.
Unamwahidi Mungu nini sasa? Maana wewe unaweza kwenda huko ukaenda kufungiwa tena minani mingine, mizigo mingine. 160,000.
Asante baba. Asante baba, nakushukuru sana.
Umefunguka tangu leo.
Nashukuru baba.
Umefunguka kabisa kabisa kabisa.
Nashukuru sana baba.
Amen.
Naamini nitarudi.
Utarudi kabisa na ushuhuda mkubwa.
Amina baba.
Utarudi kabisa na ushuhuda mkubwa.
Nashukuru baba.
Ninaamini umebarikiwa sana na ninaamini umejifunza sana. Yawezekana wewe unanitazama na wewe unapitia njia kama hizi, maisha ni magumu, umeamua sasa kuwatumia watu waweze kukusaidia fedha. Umeamua kuuza mwili wako ili uweze kupata fedha. Hili ni tendo baya mbele za Mungu na katika jamii yetu hairuhusiwi kitu kama hichi. Ninaamini umejifunza na utafika kwa mtumishi wa Mungu Nabii Dr. GeorDavie, naye atakuombea na kutamkia baraka, na hiyo tabia utaacha haraka sana. Si kitendo kizuri. Twende clip ya nne. Clip ya nne ni ya mchekeshaji. Huyu ni mchekeshaji ambaye anaitwa Mkali Wenu. Mkali Wenu aliweza kufika katika kanisa la Nabii Mkuu, The Grand Prophet Dr. GeorDavie. Na alipofika pale alibarikiwa sana. Nabii Mkuu alibarikiwa sana na kile ambacho alikuwa anakifanya huyu mchekeshaji ambaye anaitwa Mkali Wenu, ambaye anadili na masuala ya comedy. Aliweza kumzawadia Gari kubwa sana, gari yenye thamani. Aliweza kumsaidia gari yenye thamani ya BMW. Hebu tuangalie clip na mimi nitakubariki sana na utajifunza moyo wa utoaji. Kumbuka, huyu ni mtu ambaye sio mtu wa kanisani kwake na pia sio dini yake. Yeye ni Muislamu, lakini GeorDavie hakuangalia dini, aliweza kumsaidia msaada mkubwa wa gari ya thamani kubwa sana. Pia aliweza kumsaidia milioni 1. Hiyo milioni 1 nafikiri ilifanya kazi gani? Angalia hii clip.
Sasa nataka kumsikiliza nani yule nani kali wenu. Ebu waje kidogo. Ebu pandeni hapa vijana wangu bwana. Mkali wenu bwana ana imani huyu. Mimi napenda imani yake bwana. Napenda imani yake. Yaani ni mtu mwenye imani ya ukweli. Ni mtu mwenye imani ya ukweli. Hebu sogea kidogo hapo. Ni mtu mwenye imani ya ukweli. Mimi ule wimbo wako nimeupenda sana. Kuna kipengele kinasema madhabahu inatupa imani au amani au kitu fulani.
Unatujaza imani, pametufanyia amani.
Ile maneno yako mazuri sana.
Asante.
Alafu umeimba kwa moyo sana. Maana mimi niangalia hata video yake au wimbo. Wako baharini, maji yamefika mpaka huko. Na ile gari ya blue ni ipi ile?
Ile ni gari yangu Brevis, ndo gari yangu ya kwanza baba.
Brevis.
Brevis.
Gari yako ya kwanza.
Naam baba.
Kwa hiyo unayo ya pili?
Hapana, ndo ile ndo ya kwanza kununua, ni ndo gari yangu.
Ila ni ya zamani kidogo.
Ya zamani namba CFQ.
CFQ.
Naam baba.
Mimi nataka nikunyanyue thamani ya maisha yako.
Asante baba. Asante baba.
Kweli. Yaani umenibariki sana.
Asante baba.
Nataka nikupe BMW.
Asante baba.
Kweli kabisa. Nataka nikupe BMW kama msanii unaowakilisha wasanii nchini, na ukipita mahali ionekane. Manake ngoja niwaambie kuna kitu huyu amefanya. Mimi nimeona ameandika mkali wenu mtoto wa nabii mkuu. Hata haoni aibu yani kuongea. Hii kitu kimenishangaza sana. Hii ni imani kubwa, inastahili reward. Ni imani kubwa. Unajua imani hiyo ni imani. Naongelea swala la nini? Imani. Inastahili reward kwa kweli.
Asante baba.
Inastahili kutunzwa.
Asante baba.
Kwa hiyo nainua thamani ya maisha yako kwa BMW. Unapopita mahali, najua hii BMW ni gari ambayo nimeipenda mimi, ya kwangu, nimeipenda mimi. Hebu naomba ije ile gari.
Oh, asante Mungu. Asante Mungu kwa baraka zako. Asante Mungu kwa utukufu wako. Kwa maana maombi yangu umeyajibu katika madhabahu takatifu ya ngurumo ya upako. Asante Mungu wangu. Tumekuja tena kwa Baba, kwa Baba today. Tumekuja tena kwa Baba, kwa Baba today.
Tunakuja tena kwa Baba, kwa Baba GeorDavie. Tunakuja tena kwa Baba, kwa Baba GeorDavie. Nguruma ya upako, nguruma, tumekuja tena kwenye madhabahu yanajibu maombi. Madhabahu haya unafanikiwa, wengi wamebarikiwa kwenye madhabahu haya, na ukiamini unafanikiwa, wengi wamefanikiwa kwenye madhabahu haya. Pametujaza Amani anatujaza imani, pametufanyia amani, anatujaza imani. Tumekuja tena kwa Baba, kwa Baba GeorDavie.
Gari hapa, gari hapa, gari hapa.
Tumekuja tena kwa Baba, kwa Baba GeorDavie.
BMW hii hapa, gari hapa, hii hapa, hii hapa.
Tumekuja tena kwa Baba, kwa Baba GeorDavie.
Yeah!
Tumekuja tena kwenye madhabahu yanajibu maombi. Kama pepo hapa yanakemewa na miujiza watu wanatendewa.
Asante DJ, hiyo nimeipenda sana. DJ una 100,000, umefanya kazi nzuri sana. Nakupa 100,000. Safi sana hiyo. Jamani, BMW hii hapa, gari safi sana, namba DKX, na binafsi gari nimeipenda binafsi. Ndani ukiingia safi, kila kitu safi kabisa. Hamna michubuko chubuko, mikwaruzo kwaruzo wala nini. Tairi, hizi tairi nimefunga juzi Jumamosi juzi. Jana ndo Jumamosi. Sio juzi, jana Jumamosi ndo nimefunga hizi tairi. Ni mpya kabisa hizi tairi. Gari inaweza kwenda mpaka Mtwara hii. Good luck driver wangu yuko wapi? Good luck engineer, njoo. Hii gari ina mafuta full tank. Yamejaa. Hebu chungulia mara moja. Chungulia tu mara moja. Maanake yalitakiwa kuwa yamejaa. Ehe. Yako nusu eh? Ah, safi. Yako nusu. Mafuta yako nusu. Sasa nakupa 1,000,000 uongezee mafuta. Uongezee mafuta, yani uende daa taratibu kwa raha zako. Mpaka yani Mungu apewe utukufu. Mungu ninayemtumikia apewe utukufu. Gari utaifurahia sana. Utaifurahia sana kila unapokwenda. Yani naona kama unaposema mtoto wa nabii mkuu, naona kama nimetimiza wajibu mkubwa kama baba. Nasikia nimetimiza wajibu kama baba, kwa sababu hawezi mtu anakuita hivyo mbele ya watu na ni msanii Muislamu, msanii wa bongo, hizi mambo ya nini, alafu mimi nijifanye kama sielewe. Na hapo ndio watumishi wengi wanakwama, sio tunakwama, wanakwama. Lakini sasa tukitambua vijana wetu kama hawa, tutawapa nguvu. Vijana wanatafuta maisha kwa kazi sana, wanajitahidi kujikwamua kimaisha. Kuliko yani nitoe gari kwa mchungaji ambaye ananipiga vita. Alokuja labda siku mbili tu kuja kusema na mimi nimekukubali, ni bora nimpe huyu kijana kabisa kabisa. Mimi nimefurahi, nazidi kuwabariki, nazidi kuwabariki, mambo yenu yazidi kwenda vizuri, kazi zenu zizidi kwenda vizuri, mzidi kuinuliwa katika nchi ya Tanzania, kila mtakapoonekana nyota zenu zing'are, mambo yenu yaende vizuri kabisa. Amen. Amen. Sasa bwana, hebu imba, imba tena kidogo huo wimbo hapa hapa kabla gari haijaondoka. Hapa hapa. Naona huyu dada mwenye suruali nyekundu naye ana mic anataka kukuhoji. Ni nani huyu? Unamjua? Ni nani huyu naye? Mbona anataka kukuhoji? Ni nani?
Huyu ni Madam Lilian, ni mtangazaji wa Wasafi FM kila Jumapili.
Kuna Wasafi huku pia?
Naam.
Haya, safi kabisa. Hebu tuimbie basi mara moja huu wimbo.
Asante DJ.
Oh, asante Mungu. Asante Mungu kwa utukufu zako. Asante Mungu kwa utukufu wako, kwa maana maombi yangu yamejibu katika madhabahu takatifu ya ngurumo ya upako. Oh, asante. Tumekuja tena kwa Baba, kwa Baba GeorDavie. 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 Ngurumo ya upako, ngurumo.
Ukija utafanikiwa, wengi wamebarikiwa kwenye madhabahu haya. Na ukiamini unafanikiwa, wengi tumefanikiwa kwenye madhabahu haya. Pametufanyia amani, Baba anatujaza imani. Pametufanyia amani, Baba anatujaza imani. Tumekuja tena kwa Baba, kwa Baba GeorDavie. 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 Ngurumo ya upako. Tumekuja tena kwenye madhabahu yanajibu maombi na mapepo hapa yanakemewa na miujiza watu wanatembea, hata wenye magongo hapa wanatembea.
Wale vipofu hapa wanajionea.
Pametufanyia amani, anatujaza imani. Pametufanyia amani, Baba anatujaza imani. Tumekuja tena kwa Baba, kwa Baba GeorDavie. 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 Tumekuja tena kwenye madhabahu yanajibu maombi. Oh, my God is good. Oh, my God is good. Oh, your name is good. Oh. Hallelujah, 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 hallelujah.
Sema haleluya. Nataka nikukabidhi funguo ya gari. Ndio hizi funguo mbili zote zinafungua gari, ni push to start na nani kadi yake zipo, kadi ya kutembelea iko kwenye gari ina jina langu, lakini dereva wangu yuko pale, anaweza kukupatia ile kadi original ukabadili mwenyewe, au kama vipi anaweza kukubadilishia akakutumia kwa haraka. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Hii gari nimekupa mimi, ni GeorDavie. Hakuna mtu atakunyang'anya wala kukuambia neno lolote. Ni mali yako kuanzia sasa. Endelea, nenda kabarikiwe. Amina, asante sana. Unaweza kurudisha nyuma gari. Hebu mpe funguo dereva wangu akusaidie kuisogeza kidogo, akusaidie kuisogeza ili kwamba tuendelee na ratiba zingine. Jamani, wangapi wana furaha? Mchuma mwingine umeondoka, unaenda da. Yes. Haya. Sasa ehe. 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 Jamani, naona Mashimo anampongeza pale. Anampongeza kabisa kabisa. Washa zile taa bwana, mwambie awashe zile taa za mbele. Hizo taa hatari sana hizo. Hizo taa ndo zinaonyesha imetoka kwa nabii mkuu. BMW, kwa sababu unaniita baba, B maana yake ni baba. Alafu MW maana yake mkali wenu. Imeshatoka hiyo. Okay. Bwana, hii hela ya DJ bwana.
Sasa baada ya jambo kubwa, naona ni haki kabisa akipongezwa, ni haki akipongezwa. Unajua kila mtu ana fight way through kufikia mahali fulani kwenye maisha. Na ukiona vijana wana fight ni vizuri kuwatia moyo. Yeah. Mimi naelewa maisha, ninapoongea hivi naelewa kustruggle ni nini, naelewa nilikotoka na hapa nilipo, na Mungu aliniambia nitakapokuinua wakumbuke wengine. Hicho ndo kitu Mungu aliniambiaga. Aliniambia nikikuinua kamwe usijaribu kwenda mbali au mbele peke yako. Nenda na wengine, wakumbuke, wanyanyue wote kila iwezekanavyo, washike mkono. Na nitoe wito kwa wasanii wote nchini, wote wa gospel, wa secular, mnapoinuka, maana mimi ni nabii wa watu wote, sio nabii wa Wakristo, nabii wa kila mtu, kila binadamu anayeamini katika mambo ya Mungu na unabii. Kwa hiyo kama mtu haamini sio my problem, ni tatizo lake, mwache deal nalo. Lakini kama anaamini, mimi ni nabii wake pia. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wasanii wote kwamba mnapoinuka, basi Mungu akiwainueni, wakumbukeni na walio wadogo, walio chini. Msiwaache. Msiwaache wale wadogo, kwa sababu wale wadogo ndio wanawaombea nyie huko mbele mnakoenda. Ukimsaidia mtu akakwambia Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akuepushe mabaya, ujue tayari umetengeneza fence nene sana. Yaani vita vyovyote vitakavyoinuka maishani mwako, Mungu anaangalia maelfu ya watu walio nyuma yako. Angalieni yule mtu kwenye Biblia, yule akida. Yule akida aliwajengea watu kanisa. Lakini mfanyakazi wake alipoumwa, yeye hakuongea kitu. Maana hakujua hata afanyeje. Alisikia habari za Yesu, lakini akaona mimi sistahili hata kuongea na Yesu. Japo anaponya, lakini sistahili. Ila watu wake wale aliowajengea nini? Kanisa, ndio walinyanyua mabango. Wamesimama barabarani, wanajua njia Yesu atakayopitia. Anapokuja wanaanza kumwambia, kuna huyu bwana anastahili wewe umponyee mfanyakazi wake. Anastahili wewe umponye mfanyakazi wake. Kwa nini? Kwa sababu alitujengea kanisa. Unaona sasa? Wema unalipa. Wema unalipa. Usijaribu kuwa na maadui kila sehemu. Kila sehemu maadui. Watu wanaona unakula peke yako tu, unakula peke yako, kila mtu amekasirika, kila mtu anakunjia uso, kila unapopita mwingine anakufanyia mwingine anasema si afadhali ikafe kule huo. Bora agongwe na gari afe. Sasa hayo sio maombi mazuri. Hizo ndio tunaitaga hizo, tukiwafungua watu tunaita nuksi, mikosi, laana, balaa, ndio hivyo vitu. Hivyo unaweza kuviondoa. Na kama unasema mimi mpaka nipate milioni 100 ndo nianze kusupport watu, forget it, haitakaa itokee. Usipokuwa mwaminifu katika madogo, Mungu hawezi kukuamini katika makubwa. Anza na 100,000. Umepata laki, hebu jaribu kumsupport mtu mwenye shida ya 5,000. Ukifaulu, ina maana umejijengea uaminifu kwa Mungu kwamba huyu nikimpa 500,000 atafanya nini? Anakuta unatoa katika 500,000 hata laki unasupport watu. Anasema, je, tukimpa milioni 3? Je, milioni 10? Je, milioni 50? Lakini ukikuta mtu anapata hela, anasema mimi nangoja mpaka ziwe nyingi ndo nianze kusupport. Nyinyi mtaona mimi nina moyo mzuri sana. Mkono mtupu haulambwi. Fanya kitu. Fanya kitu na usingoje mpaka uwe nazo nyingi. Mimi sikuwahi kungoja niwe na hela nyingi. Mimi nakumbuka ujana wangu nilikuwa na suruali 2 na mashati mawili. Nikiwa kijana mdogo. Kila kijana mwenzangu nikumuona ana shida, ile suruali moja nampa na shati moja, mimi nabaki na moja. Nafua hilo kila siku. Kila siku nikienda kulala nalifua.
Kesho nalivaa. Nikiwa na pea mbili nampa moja ya viatu. Mungu ananibariki. Leo hii nina viatu mpaka hata sielewi nilivaa mwaka gani. Leo hii nina suti mpaka sielewi. Yaani imeibidi kujenga nyumba ujaze suti zote, unapita kama supermarket unaangalia namna hii. Unaangalia ingine inakukumbusha, hii nilivaa mwaka 2007 hii. No. Unaona vitu kama hivi. Lakini wema wa Mungu kwa kuanza kutumia kilicho kidogo. Biblia inasema wengine watatutangulia mbinguni. Wepi hao? Wepi hao? Na watu sasa hivi wana imani kuliko Wakristo. Kataeni sasa. Kuna watu wana imani, Waislamu sasa hivi wana imani sana. Wanapokuja hapa wana imani na nyinyi wenyewe mnaona. Wakristo mmekwama wapi? Wakristo mnabaki, oh, sisi Yesu alitufia. Muombeni afe na mara ya pili. Maana ile ya kwanza haitoshi. Kwa ule ugumu wa nini? Wa mioyo uliopo, ile ya kwanza naona haitoshi. Tulainike jamani, tulainike. Wanasema kuna msemo mmoja unasema kubali yaishe. Kitu kama hicho. Kubali yaishe bwana. Mungu akishamuinua mtu kubali yaishe. Na mimi nawashukuruni sana Watanzania wengi nchi nzima, maana naona hata leo nimetumiwa gazeti lingine naambiwa naandikwa kila sehemu. Mawili eh? Leo ni mawili kila sehemu. Tena leo nitumia leo mmoja ni kutoka Zanzibar. Dereva wangu wa utalii wa Zanzibar ndo amenitumia. Ananiambia Sheikh, kule Zanzibar nikienda wananiita Sheikh. Wananijua vizuri kweli kweli. Nikishashuka tu kwenye, yani kule nashindwa hata kueleza. Naomba iwe story ya siku nyingine. Sheikh, kuna gazeti hapa. Wallahi unafanya mema sana. Kwa hiyo unaweza kuona, nitoe tu shukrani zangu kwamba vyombo vyote vya habari mnaoandika andika hizi habari, lakini nawashukuru tu kwa sababu wengi mnaandika vitu vimenyooka vizuri. Nawashukuru sana. Nawashukuru pia kwa mapenzi mema watu wote ambao mnafanya vizuri. I think mimi ndo mtu pekee duniani labda naweza kusema kabla sijafa nimewahi kuona mambo watu wakinipenda. Nadhani. Na inawezekana. Labda kuna wengine lakini inawezekana.
Ninaamini unajifunza kitu kizuri sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu GeorDavie. Moyo wa utoaji, moyo wa upendo, moyo wa kutojali huyu ni nani, anatoka kanisa gani, anatoka dini gani, lakini angalia the way anavyofanya kwa ajili ya kuisaidia jamii, ni jinsi gani anavyojinyima. Tunajua mtumishi wa Mungu GeorDavie ana ndugu zake, ana marafiki zake, ana watoto wake, ana mke wake, ana vitu vingi vinahitaji fedha, ana biashara zake maybe, sina uhakika, ila labda ana miradi yake ambayo inahitaji fedha, lakini anajinyima, anaamua ajinyime huku na huku aweze kumsaidia mtu. Aweze kumsaidia mtu. Kwa kuna kitu ambacho inatakiwa ujifunze na wewe uanze taratibu. Yawezekana ukawa huna fedha nyingi kama za mtumishi wa Mungu Dr. GeorDavie, nabii mkuu, lakini kile kidogo ulichonacho, hicho kidogo ulichonacho hapo waweza kumsaidia mwingine. Na msaada sio lazima kiwe kikubwa. Yawezekana wewe unakunywa soda na mfukoni kuna kiasi kidogo kimebaki, na rafiki yako pale amekaukiwa na kiu ya soda, waweza kumnunulia na ikawa msaada kwake. Yawezekana mwenzio anadaiwa kodi ya nyumba, amekueleza shida, bwana, anadaiwa kodi ya nyumba, ninahitaji unisaidie, ninahitaji ufanye 1 2 3. Yawezekana usimsaidie fedha yote ya kodi ya nyumba, lakini ukatoa kiasi kidogo, hata shilingi 10,000, ukasema bwana, chukua 10,000 hii, changia changia huku na huku uweze kupata kodi ya nyumba.
Moyo wa utoaji, jinsi unavyotoa ndio jinsi unavyobarikiwa, jinsi unavyotoa ndio jinsi unavyobarikiwa. Mimi ninaamini katika utoaji kwa sababu ninajifunza kupitia mtumishi wa Mungu huyu ambaye anaitwa Dr. GeorDavie, nabii mkuu, the Grand Prophet kutoka Kisongo. Tuangalie clip inayofuata. Ni clip ya dada mmoja ambaye aliweza kufika pale katika kanisa la nabii mkuu kwa ajili ya kuombewa na vitu vingine ambavyo alivifuata, lakini alikuwa na shida ya shilingi 30,000 aweze kupata nauli ili aweze kurudi Dar es Salaam. Lakini nabii mkuu akaona hapana, siwezi kumsaidia shilingi 30,000, akampa zaidi ya pale ya 30,000. Unataka ujue ni shilingi ngapi ambayo alimpa? Angalia klipu hii na ninaamini utabarikiwa sana. Moyo wa utoaji. Je, mwaka umeanza, umetoa kitu gani kwa mwenzio? Angalia klipu hii.
Umetoka wapi? Aha.
Naomba nisaidie nauli ya kurudia. Hata hivyo nauli ya kurudia nyumbani.
Umesema unaomba nini?
Nauli nisaidie.
Unaomba nauli ya kurudia nyumbani?
Ndio. Ndio.
Una nauli?
Ndio, nimekosa nauli ya kurudia nyumbani.
Wewe unafanya kazi gani?
Nasuka nywele na pia nafua nguo kwenye nyumba za watu. Nafanya saluni, lakini saluni niliacha, saizi nafua nguo, kufanya usafi kwenye nyumba za watu, ndio nikapata nauli ya kujia huku.
Aliyekuzalisha mtoto yuko wapi?
Niko nyumbani kwao.
Kwao. Kwa hiyo wewe unaishi bila
Aliacha kwa sababu nilipata tatizo.
Unasema? Unasema?
Aliacha kwa sababu nilipata tatizo. Nilitupiwa vitu.
Ulitupiwa?
Nilitupiwa vitu hapa soni, nikawa kama kichaa. Nikawa nakimbia kimbia, akanipeleka nyumbani kwake siku moja.
Unasema kwamba jamani, mimi sijamuelewa. Anasema alitupiwa.
Anasema alimwacha kwa sababu wakati anajifungua huyu mtoto alipata tatizo kama vile alitupiwa kitu hapa cha kichawi. Kwa hiyo akawa anachanganyikiwa, akawa kama kichaa. Kwa hiyo yule mwanaume alimwacha.
Yule mwanaume akaona huyu ashakuwa tayari ni hasara huyu. Wanaume wanataka kitu ambacho kiko vizuri. Kikishaanza kuwa na matatizo tu. Mambo matatizo kweli kweli hapo. Kwa hiyo sasa binti yangu, kwa hiyo sasa ukawa unaishi mwenyewe. Kile kitu ulichotupiwa, hebu simama, hebu simama. Wewe unalea mtoto wako mwenyewe.
Ndio. Ndio, labda kama nikijaribu hata kuwasiliana naye lakini
Ukimaliza unajaribu mawasiliano naye hakuna.
Hamna kitu.
Do. Kwa hiyo kazi yako kwa siku inakupa shilingi ngapi? Faida.
Mtu 5,000, saa ingine mtu akileta tenga moja la nguo, naangalia nguo ni shilingi ngapi. Kama ni nywele 500, 1,000. Kwa vile sina mahali pa kuanzia nywele kusuka saluni. Kwa mtu akija tu nyumbani 500, 1,000 nafanya, namsuka, naopata ndio hiyo. Nikikosa chakula kabisa siku hiyo basi tunalala na mwanangu.
Kwa hiyo nauli ya kwenda Dar ni shilingi ngapi? 30,000. Nakupa 300,000 iwe na mtaji hapo ufanye vitu vingine. Ukafanye na vitu vingine.
Nashukuru Baba, Mungu akubariki. Nashukuru Baba. Nashukuru Baba. Nashukuru. Nashukuru Baba. Baba nashukuru. Nashukuru Baba. Mungu akubariki. Kuongeze. Uishi miaka mingi.
3. Hii hapa.
Nashukuru baba. Kwa mara ya kwanza baba, mimi
Hiyo 300,000 utaitumia kwa ajili ya nini? Ya mtaji. Hiyo 50,000 utaitumia kwa ajili ya nauli. Hii hapa.
Pokea.
Nashukuru baba. Nashukuru Mungu akubariki baba. Ongeza miaka. Nashukuru.
Jitahidi basi uishi vizuri, acha mambo mengi kwanza, fanya kazi kwa bidii, uishi vizuri. Kuna mambo mengine mengine nayaona ambayo hayako vizuri. Jitahidi basi uishi vizuri. Unasikia binti yangu?
Baba, nashukuru.
Acha basi mambo mengine mengine ili kwamba hiyo hela ikawe baraka.
Asante baba.
Ukafanye kazi zako, najua Mungu atakubariki, atafungua milango, utaweza kuwa na mambo mengi ya baraka.
Asante baba.
Amen. Amen.
Asante baba.
Clip inayofuata ni ya mtu mmoja ambaye anaitwa ambaye ni mcheza ngumi. Mtu mmoja ambaye ni mcheza ngumi anaitwa Kaoneka Shabani. Shabani Kaoneka naye aliweza kufika kwa nabii mkuu na akaweza kuongea naye yale ambayo alihitaji kuongea naye au kile ambacho alikuwa anahitaji nabii mkuu aweze kumsaidia, na nabii mkuu aliweza kumsaidia kile ambacho alikuwa anakihitaji. Hebu tuangalie hii clip na Mungu atakubariki sana sana sana. Tumsikilize Shabani Kaoneka akieleza yale ambayo anahitaji kutoka kwa nabii mkuu na kitu gani aliweza kumsaidia. Karibu sana.
Ehe.
Shikamoo kwanza baba.
Marhaba.
Kiukweli kwa majina naitwa Shabani Kaoneka. Jumapili iliyopita ni kweli nimepigana hapa Arusha, lakini baba nina matatizo makubwa sana. Sababu haiwezekani mimi nishinde afu niendelee kuwa maskini. Aliyepigwa anakuwa tajiri kila siku, anapata support nyingi. Na mimi niongea sana lakini sisikilizwi, nimelalamika sana. Lakini nabii mkuu, nimekuja kwako. Nina imani nikitoka hapa kesho nikirudi Dar es Salaam milango yangu itafunguka na Shabani Kaoneka nitaonekana.
Yes.
Kuna vitu vingi vinaniandama. Nafikiri hata wakati nakuja hapa nimefika nje hapo, nataka kuingia katika ile geti, roho ikasita. Ikasita. Mpaka nikamwambia ndugu yangu alileta kama bwana turudi bwana. Umeona? Turudi bwana. Kwa nini tumeshafika? Kwa nini tunataka kurudi? Bwana wewe turudi. Umeona? Kwa ndugu yangu nikaweza kuingia humu ndani. Nashukuru nilivyoingia humu ndani, pia kuna hali ambayo nimekutana nayo. Kikweli nahisi kabisa kupitia wewe kesho ikifika Dar es Salaam nahisi naweza kufanikiwa, nabii mkuu. Na mimi nimekaa hapa Arusha toka Jumatatu, nimepigana wiki iliyopita. Nikasema mimi siondoki, lazima nionane na wewe nabii mkuu uweze kunisaidia, kwa sababu kama kuhangaika nimeshahangaika sana, lakini bado sijafanikiwa. Inasikitisha, mimi na Mandonga leo tunafika, Mandonga anapigana na mimi napigana. Mandonga analala hoteli 50,000, Kaoneka analala hoteli 10,000. Ni kitu ambacho binafsi moyo wangu unaniuma sana.
Ni kweli.
Naomba unisaidie.
Ni kweli. Sogea hapa nikusaidie, sogea hapa. Ulikuwa umechawiwa tu, lakini leo naondoa ule uchawi wote, na uondoa katika jina la Yesu. Na kutamkia kuanzia sasa, nyota yako iangaze, ing'are, kokote utakakokuwa utaonekana. Pale ulikofichwa sasa umetokelezea, utaonekana kuanzia sasa na mambo yako yatakuwa shwari. Nimekubariki. Amen. Asante sana.
Asante baba.
Yes, hizi ni baadhi ya clip ambazo nimekuandalia leo. Leo tulikuwa na clip 6 ambazo umeziangalia na ninaamini umebarikiwa sana, ninaamini umejifunza sana.
Kutoka kwa nabii mkuu Dr. GeorDavie, na unaweza kuangalia klipu zingine kupitia YouTube account yake ambayo inaitwa GeorDavie TV. Ukiingia YouTube andika GeorDavie TV, utaweza kupata vitu vingi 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 vinavyofanyika katika kanisa la nabii mkuu GeorDavie. Pia unakaribishwa katika ibada zake pale Arusha. Yawezekana una shida ya kuombewa, yawezekana una shida ya kumjua Mungu, yawezekana unataka ujifunze vitu mbalimbali kutoka kwa mtumishi wa Mungu GeorDavie, basi waweza kufika katika kanisa lake ambalo liko Kisongo Arusha, ambalo liko Arusha. Na pia waweza kuambia marafiki zako, unaweza kutuma clip hizi ambazo ziko kwenye YouTube, waweza kushare clip ambazo ziko YouTube kwa watu mbalimbali ili nao waweze kujifunza kama wewe ulivyojifunza kupitia Ebenezer TV. Mungu akubariki sana, ninakupenda sana sana sana, ninanikaribishe sana katika TV yetu hii ya Ebenezer, na tutakuwa na watumishi mbalimbali, lakini kwa kipindi hiki tutakuwa na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Dr. GeorDavie. Kuna vitu ambavyo tunataka ujifunze nami nijifunze kupitia Ebenezer TV. Mungu akubariki sana, ninakupenda sana. Ninaitwa Rulea Sanga, mkurugenzi wa Ruma Africa. Mungu akubariki sana.